Bakari, hebu njoo mara moja.
Naam.
Ah, vipi?
Poa.
Usikie njaa we?
Njaa inaniuma, kwani ushebengi hajaacha hata pesa ya chai?
Huyo shemeji yako maana toka hatoki hapa asubuhi, hajarudi mpaka sasa hivi. Sijui ndo kaenda kuzamia huko baharini, sijui kaenda kuzama na meli, hata sielewi. Tumsubirie arudi.
Oh no.
Nakwambia we, ukitaka uzuri uowe, ukitaka
Huyo wamsikia?
Hamsikia.
uzuri uowe. Ile migombe kusha kwenda chunga kule?
Aka, mume wangu we.
Mewekwa sijachunga.
Kwanza hana njaa huyu, hajakula.
Hajakula.
Ehe.
Haya, kachukue pesa hapo penye mto pale. Ukifika kachukue, uende ukatafute bofulo. Nenda.
Ah, nenda mara.
Nakwambia mke wangu leo nakwenda watia watu donge la roho.
Niambie mume wangu.
Kuna ile picha nilokupiga juzi?
Ehe.
Nakwenda waonesha, naambia mimi nishaoa. Kwa hata kiniamini.
We nawe.
Lazima ni enjoy. Hebu tupige tena nyingine nikapate kuonesha.
Aha.
Hii.
Sasa mume wangu, leo nimekaa nimefikiria kitu.
Ehe. Kitu gani mke wangu? Yaani utakachongea chochote mimi marizala.
Yaani hapa nimefikiria toka tuoane ndoa yetu iko vizuri.
Ehe.
Yaani alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ehe.
Lakini leo kuna vitu, kuna sunna huzifati mume wangu.
Suna zipi hizo? Sikupi kijio.
Hapo hapo
No, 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 no.
Eh.
nisikilize kwanza, usiwe na haraka.
Ehe.
Sunna ya kwanza mume wangu, nataka kwanza ufuge ndevu.
Mhm.
Mtume alikuwa anafuga ndevu hivyo, mimi mkeo nipate kuzichezea.
Hizi zikiwa sizikati. Kwa hiyo suna hiyo tu. Suna hiyo mimi nitaifanya. Zikiwa hizi sizikati ipo, watohi wazimu.
Uh-oh.
Sizikati.
Kweli eh?
Ehe.
Haya basi, hilo naona utalifanyia.
Mie mara moja lo.
Sunna ya pili, ifikapo saa 12 mume wangu, wajibu kuamka kwenda kusalimia majirani hapa mtaani, kuwajulia hali.
Ehe. Ehe.
Ni suna hiyo, huwezi jua majirani kuishi nao vizuri.
Kwa hiyo silale tena mpaka saa 3.
Mume wangu, saa 3 walala vipi? Ukishaenda kuswali, ukisharejea nyumbani tena walala vipi?
Kwa vile ninavyokupenda, basi mimi nakuahidi na hiyo nitafanya.
Ewa, sasa hiyo ndo furaha yangu.
Mimi nitafanya.
Sasa sunna ya tatu mume wangu.
Ehe.
Ile sunna ya tatu naitwa.
Nishaijua. Hiyo nishaijua hata usitaje.
Mume wangu ipi? Maana zote mnakutajia mimi, hiyo ya tatu mimi naitaka.
Ah, hiyo nimeshaijua.
Nisikilize.
Kwa sunna ya tatu, kwa jinsi sunna ulivyozitaja nzuri nzuri. Mimi sunna ya tatu najua kama wataka niongeze mke tu.
Oh no.
Basi siongezi, basi. Utaniwe.
Utaniwe vipi? Mume wangu kwenye swala la sunna hiyo mimi siitaki. Mke wa tatu hiyo vipi? Mimi nitaka niwe peke yangu. Sunna hiyo hapo imenishinda.
Basi siongezi.
Ehe. Ndio changa tu unataka kunifanya mimi nikomae mapema, mwana mwenzio bado mdogo mimi. Ububu wa shingo bado hujanitoka.
Usikose kusubscribe. Hapana, wewe una umeandishi mekundu hiyo. Hiyo midude mekundu hiyo, ibonyeze. Ta, bonyeza kama hivi. Ubwi, halafu aje na hapa. Wewe kusha subscribe, mimi nikitoa watu huku, wewe utaniona. Ndio mie pamoja na Kombo Bichwa bichwa la dhahabu waniona ili.